Mkuu wa usalama Kanali Dmitry Konzula amekamatwa kwa tuhuma za kuwa wakala wa Urusi. Konzula ambaye ni mkuu wa wafanyakazi wa kituo cha kupambana na ugaidi cha SBU, huduma ya ujasusi ya Ukraine. SBU imesema kuwa mshtakiwa huyo ambaye ameitwa Panya amekusanya na kupeleka habari kwa Urusi katika matukio takriban 14. Uchunguzi umehusisha ufuatiliaji wa sauti na video pamoja na kuvamia simu zake na kompyuta. Taarifa ya SBU imeongeza kuwa Maliuk ameshiriki moja kwa moja kwenye uchunguzi na operesheni ya kukamata na ameripoti maendeleo ya kesi hiyo kwa Rais Volodymyr Zelensky. Mshtakiwa huyo amerejeshwa na huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB mwaka 2018 wakati alipokuwa Vienna. Hata hivyo, alikuwa amehifadhiwa kwa miaka kadhaa na wasimamizi wake walianza kuwasiliana naye tena Disemba 2023. Hii imeonyesha jinsi Urusi inavyojaribu kuingiza maajenti wake katika mfumo wa usalama wa Ukraine. Tangu uvamizi wa Urusi kwa Ukraine Februari 2022, nchi hiyo imefanya operesheni nyingi za kufichua na kukamata maajenti wa Urusi. Tukio hili la Konzula ni mojawapo ya visa vya hivi karibuni vinavyoonyesha vita vya kisiri kati ya Ukraine na Urusi, ambapo kila upande unajaribu kuvamia mfumo wa usalama wa mwingine.